Rais Ruto is entertaining to see our people shedding blood. Huko mbele tumeona watu wakipigana, Kasipul vile vile, Malava vile vile. Rais Ruto ameenda kwao Baringo, akaambia wananchi wa Baringo wapige kura, warudi kwao, waangalie matokeo kwa televisheni. Lakini huku kwingine Malava, Kasipul, who is to be blamed if not Ruto and his people like CS Murkomen? And that one should wake up Kenyans. Tusipigane. Mtu akikupea 500 enda upige ndugu yako. Wakula hiyo pesa, enda kwa nyumba. Asante sana. Kwa majina naitwa Anpei DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kitu ya kwanza, mimi leo sina furaha. Niko na huzuni kuona wananchi wa Kenya wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Tumeona visa ambazo hata ukiambia mtu haamini. Na mimi mtu ambaye nataka kulaumu ni Rais Ruto. Rais Samoei Ruto, hiyo mchezo unachezea wananchi, tumekuona na tunakuonea 18. Rais Ruto ameenda kwao Baringo, akaambia wananchi wa Baringo wapige kura, warudi kwao, waangalie matokeo kwa televisheni. Lakini huku kwingine Malava, Kasipul, Rais Ruto is entertaining to see our people shedding blood. I'm telling Rais Ruto, a good leader is a leader who brings people's unity together. And when you sit at State House, Rais Ruto, and you see a people shedding blood, and just because of a by-election, we condemn that one and we tell you on a live camera that you are not fit to lead this country of Kenya.
Kabisa.
I want to tell the people of Kasipul, the people of my Luhya people and my Luo people. Hii by-election inafaa iwe imetuweka akili wazi. Hii by-election inafaa iwe imetuamusha kwenye ndoto zetu. Tusipigane ndugu kwa ndugu. Tusipigane wakati ambapo Mluhya anapigana huko, wakati ambapo Mjaluo anamwaga damu huko.
Kweli.
Niko 100% Ruto mahali hapo anacheka, anasema nimewaweza.
Kweli.
And I want to tell my shemejis, people from Nyanza people, let us unite. Let nobody laugh at us. Let nobody make content with us that sisi tunapigana mtu wetu kwa mtu wetu. Mimi sijafurahia vitendo ambazo zimefanyika kwa hizo counties mbili. When people are dying, when people are dishing out money just to elect an MP who is going to lead 1 year and 5 months. Hiyo pesa inatoka wapi kama haitoki Ikulu? Mimi naambia Samoei Ruto, come 2027, you either change or just go home. We are tired of people losing blood because of an election.
Kabisa.
Election should not be do or die. People are elected and go home. Sio hizi sarakasi tumeona leo. Huko mbele tumeona watu wakipigana. Kasipul vile vile, Malava vile vile. Who is to be blamed if not Ruto and his people like CS Murkomen? And that one should wake up Kenyans. Tusipigane. Mtu akikupea 500 enda upige ndugu yako. Wakula hiyo pesa, enda kwa nyumba. Uhai wako ni wa maana kuliko hiyo pesa mbili ambayo unapewa. Mimi nikirudi kule Malava, mimi sina furaha leo kabisa. When my governor is in custody, hata hatujui tuko wapi, ako wapi. Mimi kama mama nahuzunika sana.
Nataka natembea, tunataka natembea.
Ninahuzunika sana. Wakati ambapo gavana wetu ameacha mrembo wake pale nyumbani. Nani saizi anahudumia huyo mrembo?
I imagine.
Nani saizi anajali huyo mrembo wetu wa first lady?
Anakumbwa na baridi.
Mimi nataka kuambia serikali, mko na nia gani na first lady of Trans Nzoia?
Imagine.
When you are taking away her husband, what plan do you have with the first lady of Trans Nzoia County? You must tell Kenyans, kwa sababu George Natembeya ndio msingi wa hiyo boma. Mnataka kuingia kwa hiyo boma usiku kufanya nini? And I'm telling our political allies, those people fighting Honorable George Natembeya, if you have bad blood with our First Lady, if you have bad intention with our First Lady, we shall come for you.
Yeah.
Mimi nataka kuambia First Lady ya kwamba kangangari, mtu kama ule wa tumbo kubwa, mtu kama ule upigwa na bibi yake, asikubishie mlango usiku. We are condemning that, na tunataka asubuhi tukiamuka tuone news George Natembeya ako safe and sound.
Bora tusisikie amegongwa na ukuta.
La sivyo sisi tunaenda Trans Nzoia to guard our First Lady and to guard our governor Honorable George Natembeya. Hatutaruhusu mtu yoyote akaribie boma la George Natembeya kudhulumu mama wetu wa kwanza.
Kabisa. Bas.
Mimi nataka kuhakikishia watu wa Trans Nzoia ya kwamba we are with you and Seth Panyako is going to win that seat.
Hata ameshaenda. Sasa analia.
Whether you like it, whether you don't like it, Seth Panyako must win and Honorable George Natembeya.
Ameshachukua. Panyako ameshachukua.
Mimi niko na imani na George Natembeya kwamba chochote ambacho George Natembeya anashika mkono, it never withers. George Natembeya sio kijinzi.
Si uongo.
George Natembeya, mtu yote ambaye anaguza lazima anawiri. Na ninasema Seth Panyako is our next MP.
MP.
Yes. Thank you very much. God bless Trans Nzoia. God bless our country Kenya. God bless our governor Honorable George Natembeya.
Tembea.
Kwa majina naitwa Anpei DCI. Mr. Speaker, sami sina maneno mingi ya kuongea.
Sawa, order members.
Niko kwa harakati ya kwenda kulinda gavana wangu George Natembeya ambaye alinyang'anywa ulinzi. Mimi nataka kuongelelea mambo ya Kasipul. As a leader of this country, as a woman of this country, I condemn what has happened today on by-election. We need in future, Mr. Speaker, sir, control the house. I finish speaking my views. Mr. Speaker, sir, Kenyans need to learn. Hii mambo ya kuhongwa 2,000, 1,000 na kwenda kuuana, sisi hatutaki kama nchi. Lakini pale Kasipul, mjumbe ambaye amepigwa ule Kaluma, mimi napongeza kwa sababu Kaluma amejaza kiburi. Kaluma anaona yeye ndiye anaweza ongoza wapiga kura pale Kasipul. Kwa hivyo mimi naambia Kasipul, watu wa Kasipul, mumefanya mzuri kupanguza Kaluma vumbi, na hapo mimi napongeza sana. Na mimi natakia watu wa Kasipul usiku mwema, wakitarajia mjumbe wao Tete atangazwe. Nikienda pale Malava, I want to condemn what has happened, what is still happening at Malava. How dare you, IEBC, you arrest a candidate who is vying when he's still vying? That one should be condemned. You can't arrest a candidate who is vying and his vote has not been counted. Mimi nataka kuambia IEBC ya kwamba you either release our incoming MP Honorable Seth Panyako, you either release our governor Honorable George Natembeya, la sivyo sisi tutaandamana pale Malava na tutataka haki ya viongozi wetu. Mimi naambia watu wa Malava, tulieni hadi asubuhi. Mimi mnaniona hapa, mimi nikiwa kiongozi hapa, ninaabiri ndege nikuje tupambane mundu kumundu. Lazima gavana wetu apatikane akiwa safe na akiwa salama. Asante sana Mr. Speaker sir.